Pale hotelini. Maana wengine tu nasema nafungua mgahawa, natafuta mfanyakazi namweka. Unajua nani unamweka, ana moyo gani? Kuna akipika chakula, kwa mfano kule huko mjini, si mnajua mchele ukipika kilo 1 utakuwa kilo 1 hiyo hiyo, eh? Si unajaa sufuria, unajaa. Sasa kuna ambao wakipika unabaki vile vile, ukipima kikombe kinaiva kikombe. Ni kweli si kweli? Eh? Ni moyo ule, ni moyo. Na wanasema kabisa huyo ana mikono mibaya, akipika ubwabwa au wanasema hawafanyeje? Hawavimbi. Unaweza ukafikiri kalia jikoni, kumbe mwenzetu ndio hivyo. Wangapi mko hapa mkipika ubwabwa hauvimbi? Wewe kula jiwe tu, lakini utashangaa siku unaolewa. Halo? Eh. Ubwabwa unabaki vile vile. Kikombe ulichopima ni hicho hicho kimeiva. Maana yake ni nini? Moyo. Hata kule kijijini wanasema ukimpa ng'ombe wako huyo azai. Kuna ambaye ukimpa ng'ombe azai, akizaa anakufa. Shida ni nini? Moyo. Kwa hiyo moyo ukiwa mbaya, kuna mwingine ukimweka kwenye kampuni inakufa tu, lazima ifilisike, hata kama sio mwizi. Hata ukimfuatilia ukuti mahali ameiba, lakini kampuni inafilisika. Kuna mwingine ukimweka dukani, duka linaisha, linakata, hana kinachoongezeka ndani ya maisha yake. Anayepika mchele au vimbi, ukimpa duka na lenyewe linaisha, linakufa. Ukimpa shamba, akienda kupanda mahindi yanaozea chini yote. Kwa hiyo mnatakiwa mjue hata serikali, hata makuhani, kuna kuhani ukimpa kituo kinaisha. Sisemi tu, si wapo mnawaona? Mmewapa vituo vinaisha tu, hapa vinaisha. Kituo hakikai, hawezi kukaa na wakamilifu, anawaua, anawala, anawatafuna. Na ndio maana unaona hapa hatukupi maiki kila mmoja kuja kusimama hapa. Naweza kupa maiki siku moja, kesho ukakuta hamna hata mmoja anakuja. Sababu ya limoyo lililojaa wadudu. Moyo wenye hatima mbaya. Hata mkabidhi wangapi wanaisha wote. Wakisha wanakuja wale wanaofanana na limoyo lake sasa, ambayo hayazai. Kituo kinakaa miaka 10 kina abiria watano, wawili, watatu. Ni limoyo lisilozaa. Sio kama kuna wachawi hapo, sio kama kuna waganga, sio kama kuna washirikina. Hana roho ya kufanyaje? Ya kuzaa. Akikutana na mkamilifu mwenye vitu vizuri anamuua. Sasa hasa ukikutana na waliouza mioyo yao kwa nani? Shetani. Ni wabaya wale, ni wabaya. Kuna kuhani mmoja alimkaribisha aliyeuza moyo kwa shetani, akaenda wapaka mafuta. Tokea amewapaka mafuta, kanisa halieleweki, linaisha na linazidi kuisha.
Mafuta hayo anaenda hivi. Mwisho. Kwisha. Anakwisha. Ni moyo niko kwa shetani. Ukifanya naye biashara unafanyaje? Unaisha. Ukisubutu kumkaribisha kwenye biashara, ukifanya naye huduma, ukiomba naye, shukrani zinakata. Unajisikia kurudi nyuma, moyo na kuua. Kwa ukiwa na moyo wenye akiba mbaya, unavyoonekana unaonekana kitu kingine, ndicho kilichoonekana hapa. Huwezi pata kibali tena. Shika neno. Leo huo moyo tuubomoe, tusiubomoe? Moyo wa akiba mbaya unatesa, unatesa. Ukiwa na moyo wa akiba mbaya, hata ukabidhiwe bilioni, trilioni, zinaisha.